Naam, uhali gani na karibu katika MCL Matukio. Leo ni Agasti 29, siku ya Jumanne, na mwaka ni 2017, na kukuletea taarifa hizi mimi ni Fredrick Nwaka. Na tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeitaka serikali kuwachukulia hatua viongozi wake waliopewa dhamana ya kuhakikisha nchi inakuwa salama na ulinzi wa haki za binadamu. Hayo yamesemwa leo Agasti 29 na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba alipokuwa akilaani shambulio la bomu katika ofisi za kampuni ya Ima Advocates mapema Jumamosi iliyopita.
Sheria na haki za binadamu na wadau wengine wote tulioko mahali hapa tunapatwa na wasiwasi mkubwa kuhusu mwenendo wa hali ya haki za binadamu nchini kutokana na matukio mbalimbali yamekuwa yakitokea kama ilivyoainishwa hapo juu, ambayo hajapatiwa majibu wala ufumbuzi. Tunajiuliza, je, tuko salama?
Naye rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alihudhuria mkutano huo amesema TLS imetekeleza wajibu wake.
Tumesema sisi wa TLS mamlaka yetu pekee ni moral persuasion. Tumewaambia wanachama wetu, onyesheni kukataa utawala wa mabomu, msiende mahakamani siku mbili, kuonyesha kwamba mnataka utawala wa sheria.
Mratibu wa kitaifa wa mtandao wa utetezi wa haki za binadamu THRDC Onesmo Olengurumwa alikuwa na haya ya kusema.
Kama taifa lina mihimili mikubwa. Nadhani mnafahamu tuna mahakama, tuna bunge na tuna serikali. Bunge tayari lina spika wake, serikali ina viongozi wake, ambaye mkuu wa serikali kwa kazi za serikali mnafahamu ni waziri mkuu, si ndio? Kwa sababu rais yeye ndio overall in charge wa taifa, lakini tuna serikalini tuna waziri mkuu ambaye ndio anasimamia shughuli zote za serikali. Ukija huku kwenye upande wa bunge tuna spika ndio anasimamia shughuli zote za bunge. Lakini kwenye mahakama mpaka leo kama walivyokwisha sema wenzangu, tunakaribia mwaka unaisha, hatuna msemaji mkuu au msimamizi mkuu wa sekta hii ya muhimu sana katika taifa letu. Ndio maana sisi watu wa haki za binadamu na watetezi wengine wanasheria tunaona kwamba tunakosa kitu cha msingi.
Ukosefu wa umeme wa uhakika, mitaji na mfumo mzuri wa elimu vimetajwa kuwa changamoto ya viwanda vya Tanzania kukua kwa kasi na kufikia azma ya serikali ya kuwa nchi ya viwanda. Hayo yameainishwa katika kitabu kiitwacho Tanzania Industrialization Journey 2016-2015 kilichoandaliwa na Umoja wa Maofisa Watendaji Wakuu wa Kampuni Binafsi CORT. Mmoja wa waandishi wa kitabu hicho Gilman Kasiga ameelezea kwa undani kilichopo katika kitabu hicho.
Sehemu kubwa ya kitabu tulichoandika inaongelea sana swala la kuwa na umuhimu wa kuwa na vipaumbele, kwamba lazima tuchague sehemu gani ambapo tutaanzia na tutaweka nguvu zetu zote huko ili kuwe na tija. Kwa sababu hatuna hela nyingi sana kiasi kwamba tunaweza tukajenga kila mahali. Kwa hiyo vipaumbele vipi tunaanza navyo, alafu tunapata vipi rasilimali watu ambayo itaweza kufanya kazi katika hivi viwanda.
Naye mwenyekiti wa CORT Ali Mufuruki alikuwa na haya ya kusema.
Katika mazingira ya kufanya biashara. Tunahitaji kubadilisha sera hata katika uwekezaji wa pesa za serikali katika mambo mbalimbali. Tunahitaji kuwekeza zaidi katika elimu.
Naye waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango amesema kitabu hicho kimekuja kuwasaidia watunga sera.
Ni ukombozi wa sisi watunga sera. Najua mara nyingi tumekuwa tunaandika mipango mbalimbali ya maendeleo, lakini ninachoona kinakosekana ni sauti yenyewe ya sekta binafsi ambayo ndiyo hasa inayoendesha viwanda, kuweza kusema kwamba tukienda hivi tutafanikiwa kwa haraka zaidi na kwa nguvu zaidi kuliko ambavyo sisi ambao tumezoea tu makaratasi. Kwa hiyo hili ni jambo jema sana, na mimi ninawashukuru sana waandishi wa kitabu hiki.
Namna sasa tuelekee huko katika ziwa Tanganyika ambapo watoto wanaoishi kisiwani Manda Uhuru katika ziwa Tanganyika bado hawajaonja matunda ya uhuru uliopatikana zaidi ya miaka 50 iliyopita, kwani kijiji wanachoishi hakina shule yoyote wala zahanati. Hali hiyo inawalazimu kusafiri kwa mtumbwi hafifu na hatarishi kwa usalama wao wakati wa kwenda na kurudi shuleni. Juma Kakozi ni mume wa mke mmoja na watoto wanane, anaelezea changamoto ya kukosa huduma ya elimu na afya katika kisiwa hicho.
Nilisha watoto wenyewe walishakufa ni wanne, wenyewe nimeshazika.
Wanne.
Wanne, watoto wanne wanaume wote.
Sababu ya hali nikiondoka kufika tu hospitali, mfano wa kwanza nilitoka naye hapa kwenda naye Manda, vifaa vikawa hakuna, mtoto akakata roho. Wa pili nikaenda naye.
Alikuwa na umri gani wa kwanza?
Ha?
Alikuwa na umri gani?
Wa kwanza alikuwa na umri wa miaka mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu kwa kwanza. Wa pili alikuwa kwenye miezi miwili. Wa tatu na yeye alikuwa kwenye mwezi mmoja, mwingine alikuwa bado kama ni siku ngapi tu hivyo. Kwa hiyo sababu zote ile tukifika pale kwenye hospitali, kwenye zahanati, na maana naweza nikasema, nasema hapa vifaa huwa hamna.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, Elias Mlea, anaelezea changamoto hiyo.
Bado tunajua, ila matatizo yamekuwa mengi kuliko uwezo wa kipesa. Tunajua wananchi wetu wanaokaa katika maeneo ya visiwa wana changamoto nyingi za kielimu, za kiafya, pamoja na huduma zingine. Lakini kama halmashauri tumejipanga hatua kwa hatua kuweza kumaliza.
Namna hapo ndo tumefika tamati ya MCL Matukio leo Agasti 29 mwaka 2017. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti yako ya Mwananchi na Thecitizen hapo kesho. Lakini pia usisahau kutembelea mtandao wetu, usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii na pia tovuti zetu ili kupata taarifa kede kede zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nikutakie Jumanne njema.